Kocha wa mabingwa ligi kuu ya kandanda humu nchini mwaka 2009 Sofapaka Daudi Ouma angali na matumaini ya kupigania taji msimu huu licha kwamba Batoto ba Mungu walilazwa bao 1-0 na KCB katika uwanja wa Kasarani Annex kabla ligi kuu kuchukua mapumziko. Sofapaka kwa sasa ni ya 13 kwenye jedwali na alama 15, huku Nzoia Sugar ikiwa uongozini na alama 31, moja mbele ya nambari 2 Gor Mahia.
Nafikiria niko na timu nzuri zaidi. Niko na wachezaji wapya katika hiyo timu. Ukikuja hata uangalie muundo wetu wa mchezo, zote tumecheza ni fantastic. Problem tulikuwa pale Sofapaka ni ile cohesion ambayo tulikuwa nayo. So kwa hii katika hii cohesion ndio ile nimesuffer tukianza ligi in 2022. But ukiangalia kwa wakati huu this 2023, timu yangu washaanza kuzoeana, wanaweza ile ambayo tunaanza kuita kwa lugha ya Kimombo cohesion. So cohesion iko pale, ukiangalia cohesion ndo players wakishajuana wanaweza kuleta ile kitu ambayo inaitwa game momentum. Hata juzi tulicheza na Gor Mahia, wanafahamu, hata uliona kama kweli wakisema kweli ilikuwa ni a fair game, end to end game. So anybody can win. Ukisikia kitu kama hiyo makocha wanasema, inamaanisha mumeanza kupata ile njia ambayo inafaa. Kwa msimu huu mimi kama coach motivation niko nayo ya kwanza. Sometimes unasema shukuru ile ndogo kabla kubwa kubwa ikuje. Nashukuru wachezaji wangu though ni wapya wengi, niko na mpaka kijana kama Makbul juzi amecheza game ya Gor Mahia 18 years, amemaliza form 4 the other day. Kuna kijana kama Ben Stanley. So mimi courage yangu juu ile exposure nimekuwa nayo katika national team, na mimi pia naangalia future ya Kenya Harambee Stars, naleta vijana wadogo katika Kenya Premier League, na maybe that's why ndio kwa maana labda imerudi katika Kenya Premier League. But sisi kama Sofapaka tunasema hakuna team ambayo so far imeshinda between 14 na 16 matches kwa Kenya Premier League. So tuko na chance.